Sana kwa kuweza kukuja siku hii ambayo ni siku ya mwaka ya mwisho wa 2023, kuwa na ibada hii ya kawaida. Hii ni ibada ya kawaida ambayo tunakuwa nao kila Jumapili. Kwa hivyo tunashukuru kwa ajili yako kukuja, wengine hatujaonana na nyinyi kwa muda. Pia karibuni sana, Bwana awabariki kwa kuwa kuja kuwa pamoja nasi. Jisikie ukiwa huru, hapa ni nyumba ya baba yako, hakuna aliye na mamlaka, yeye peke yake ndiye anayetawala kanisa na ndiye anayetawala ibada hii ya siku hii ya leo. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa kila jambo ambao ametenda. Tunataka tukaweze kuwa na kipindi kifupi cha kushiriki neno. Kipindi kifupi, nataka nifundishe tu kidogo juu ya meza ya Bwana, juu ya meza ya Bwana, kisha tutashiriki na Bwana atatubariki. Kama umekuja na Biblia, nataka tusome kitabu cha Luka kifungu cha 22. Luka, kitabu cha Luka 22, nataka nisome mstari wa 14 mpaka 22, kisha tutakuwa na machache. Kitabu ni Luke chapter 22, mpaka tusome hapo Luka 22 mstari wa 14 na tutaendelea mpaka wa 22, kisha tutakuwa na machache. Maandiko inasema, hata saa ilipofika aliketi chakulani, yeye na wale mitume pamoja naye. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii pamoja nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Akawaambia, nimetamani sana kuila Pasaka hii nanyi kabla ya kuteswa kwangu. Kwa maana nawaambia ya kwamba sili tena hata itakapotimizwa katika ufalme wa Mungu. Akapokea kikombe, akashukuru, akasema, twaheni hiki mgawanye nyinyi kwa nyinyi, maana nawaambia ya kwamba tangu sasa sinywi mazao ya mzabibu hata ufalme wa Mungu utakapokuja. Akatoa mkate, akashukuru, akaumega, akawapa, akisema, huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu, fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Kikombe nacho vivyo hivyo, baada ya kula, akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu inayomwagika kwa ajili yenu. Walakini tazama, mkono wake yeye anayenisaliti upo hapa pamoja nami mezani. Kwa kuwa mwana wa Adamu aenda zake kama ilivyokusudiwa, lakini ole wake mtu yule amsalitie. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa neno hili ambao tumesoma pamoja na kwa umoja mchana wa leo. Naomba tunapoenda kusemezana kupitia kwa maandiko haya, Roho Mtakatifu kanene na maisha yetu, kanene na yule mtu ndani ambaye anayesikia na kuelewa mambo ya kiroho, kaweze kuelewa yale ambao unazungumza na mwili wa Kristo siku ya leo. Asante, pokea sifa zako, heshima na utukufu milele na milele. Katika jina la Yesu tumepata kuomba, amen. Nataka tu kusema ya kwamba meza ya Bwana na pia ubatizo, meza ya Bwana na ubatizo ni mambo mawili ambao yamefunganishwa pamoja na msalaba. Yamefunganishwa pamoja na msalaba, kwa sababu hapa tunaona Yesu Kristo anashiriki meza na wanafunzi wake kabla hajaenda kukamatwa na kuteswa, kukamatwa na kuteswa, na akasema ya kwamba kila wakati ambapo tunashiriki meza tutakuwa tunakumbuka yale ambayo alikuwa anaenda sasa yakafanyike katika maisha yake. Ilikuwa ni wakati ambapo haukuwa wa rahisi, haukuwa ni wa rahisi. Kama ingekuwa ni sisi wanadamu tumefungiwa mahali na tunajua kile ambacho kinaenda kutendeka, pengine tungetafuta njia ya kutoroka na kuepukana na hiyo. Na Yesu hata hivyo alijaribu kuomba hicho kikombe kiondolewe, kwa sababu kilikuwa ni kikombe chenye mateso mengi, na alikuwa anakiona hapo mbele, anakiona hapo mbele, anaona vile ambavyo atapigwa mijeledi, vile ambavyo atavalishwa kofia ya miiba. Alikuwa anaona picha yote. Unajua mambo ya kiroho, nyinyi ambao mko katika kanisa hili, wengi wenu mnaona maono, mnaona Bwana anawaonyesha mambo. Ukionyeshwa mambo unaona, yani unaona ni kabisa vile ambavyo Bwana ametaka uone, unaona. Na inakuwa ni hivyo kwa sababu umeona, Bwana anakuonyesha. Na alikuwa anajua, haikuwa ni kitu kimefichwa, hata ile scenery yote alikuwa anaiona. Na yule ambaye atamsaliti alikuwa anamuona, alikuwa ameketi tu hapo karibu na yeye. Na akasema hivi, akasema nimetamani hii wakati ufike, nimetamani wakati ufike ambao ni wa kushiriki hii particular meza ya Bwana, kwa sababu ilikuwa ni ya mwisho ambao akishiriki hiyo hatashiriki tena mzabibu kabla ya mbingu kushuka. Mbingu ilishuka, ufalme wa Mungu ulishuka wakati ambapo Yesu Kristo aliangikwa pale msalabani. Hivyo ndivyo mambo yalifika kiwango kile ambacho yeye mwenyewe alikuja. Yesu hakukuja kuzaliwa. Kama angezaliwa na akaisha akahubiri Injili na akarudi mbinguni kama Elija. Unajua Elija alibebwa tu akaenda. Musa hatujui kule ambako alizikwa. Lakini kama angerudi namna hiyo, ulimwengu ungekuwa bado uko katika giza. Alizaliwa, kusudi la kuzaliwa ni kile ambacho kilikuwa kiko mbele, na hiyo kiliokuwa mbele ni kifo chake msalabani, na sio kifo peke yake, ilikuwa ni ile damu ambao alikuwa anaenda kumwaga pale msalabani. Maandiko inasema hakuna msamaha wala ondoleo la dhambi bila umwagikaji wa damu. Kwa hivyo alikuja awe ni dhabihu kwa ajili yako na mimi, avunje zile nguvu za dhambi ambazo ziliingia katika maisha ya mwanadamu wakati ule Adamu wa kwanza aliyokuwa kule katika shamba la Edeni alipodanganyika akavunja agano lake na Mungu, dhambi ikaingia katika maisha ya mwanadamu. Hivyo ndivyo Yesu alikuja kuharibu hizo kazi za shetani, akaweza kuturudisha pale mahali ambapo yeye Mungu alikuwa anaketi na watu wake, alikuwa anatembelea watu wake. Kabla Adamu hajaasi, alikuwa karibu sana na Mungu, alikuwa anatembelewa, alikuwa na ushirika na Mungu, alikuwa na hekima ya Mungu, alikuwa na mamlaka ya Mungu, alikuwa na ujasiri wa Mungu. Kulikuwa hakuna uadui katikati ya wanyama na wanadamu. Aliishi na manyoka, kaishi na masimba, kaishi na mabweha, kaishi na madofu, kaishi na wanyama wote, kwa sababu kulikuwa hakuna uadui, kulikuwa hakuna uadui kabisa, kulikuwa hakuna uadui. Aliishi na wao, na Mungu pia hakuwa mbali na mwanadamu. Alikuwa anashuka, wanatembea huko, wanaulizana maswali. Je, unaonaje shamba langu ili nilikupandia? Je, unashughulikia hao wanyama ambao Nilikupatia. Walikuwa wanaongea, niachaje huko mbinguni? Je, mwanawe Yesu Kristo wako hapo anaendelea? Yaani wakawa na ile ushirika wa karibu, vile ambavyo ukitembelea mtu mnaweza kuongea. Sijui kama walikuwa wanatembea wakila mizabibu, ama walikuwa wanatembea wakila maembe, ama walikuwa wanakula matunda gani hapo kwenye shamba ile ambao alikuwa amempandia. Lakini nataka kusema kulikuwa na ushirika, na huo ushirika ambao ulikuwa unaendelea, ndio Yesu alikuja kurudisha. Na kwa kurudisha kulikuwa na mateso, kulikuwa na mateso mengi ambao yalikuwa ni lazima apitie. Alikuwa apitie kwa sababu ya kuweza kuvunja ile nguvu za dhambi. Na kwa sababu ya hiyo akaongea na wanafunzi wake, akawaambia hivi, akawaambia kila wakati ambapo mnakuwa pamoja, muwe mnashiriki meza, muwe mnashiriki meza, mkate pamoja. Kwa sababu gani? Mkate ulikuwa na maana kubwa sana. Mkate katika mambo ya kiroho, mkate ni Yesu mwenyewe. Kuna mara nyingi alisema ya kwamba yeye ni mkate wa uzima, yeye ni mkate wa uzima, yaani ule mwili wake ni mkate wa uzima. Na akasema tuwe tuna kila mkate tunakumbuka kile kifo chake pale msalabani, kile kifo chake pale msalabani, tunakumbuka kile kifo chake msalabani. Tukikunywa ile mzabibu ama ile kikombe tunashiriki pamoja, tuwe tunakumbuka agano jipya. Agano jipya ilipatikana kupitia kwa damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Tuwe tunakumbuka hiyo, na tukikumbuka hiyo ya kwamba kuna damu ya Yesu na kuna mkate, na tusiunganisha zote pamoja, tunaingia katika kipindi cha ukombozi katika maisha yetu. Hivyo ndivyo ukombozi ulipatikana. Na wakati ambapo sasa tukija hapa tulipo, wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana, tunakumbuka kifo na mateso ya Yesu msalabani. Na Paulo akiwaandikia Wakorintho katika kitabu cha kwanza cha Wakorintho kifungu cha 10 hapo kuanzia mstari wa 23 kuendelea, akafafanua. Sasa hapo akafafanua, kaeleza zaidi, akasema ya kwamba tunaposhiriki meza ya Bwana, akatueleza vile ambavyo tunastahili kushiriki meza ya Bwana, akaeleza pia hali yetu ya mioyo tunaposhiriki meza ya Bwana na kila kitu ambacho tunastahili kufanya. Hapo ameeleza kwa sababu watu wa Korintho walikuwa wamemuuliza juu ya meza ya Bwana, akawaeleza. Na mambo mawili ambao aliwaeleza yanajitokeza vizuri kabisa ukisoma hiyo Wakorintho, hiyo sehemu, ukisoma especially hapo kuanzia 23 mpaka mwisho, kitabu cha kwanza cha Wakorintho kifungu cha 11, mambo mawili muhimu ambayo yanajitokeza ambayo nataka niyazungumzie, mawili tu ambayo ni muhimu. Jambo la kwanza aliwaeleza, kwa sababu tunaposhiriki meza ya Bwana kulingana na Yesu mwenyewe na kulingana na maandiko vile ambavyo Paulo alieleza, ni wale ambao wanamjua Mungu ndio wanaweza kushiriki meza ya Bwana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ukiwa haujui, hauwezi kutambua mateso ya Yesu pale msalabani. Kwa hivyo mambo yakawa yako wazi, ni nani ambaye anastahili kushiriki meza ya Bwana? Ni yule ambaye anampokea Yesu, yule ambaye anamjua Yesu, huyo ndiye anastahili kushiriki meza ya Bwana. Ama kwa lugha nyingine, yule ambaye ameokoka. Kiwa ameokoka, anajua Yesu Kristo, anatambua kifo cha Yesu msalabani, ako na mambo ya kukumbuka, ako na mambo ya kukumbuka vile wokovu wake ulipatikana, Vile Yesu aliteseka, yale yaliendelea pale msalabani. Kwa hivyo meza ya Bwana kulingana na mahali tumesoma na hapo katika kitabu cha Wakorintho, jambo la muhimu kabisa ni kuelewa ni nani anastahili kushiriki meza. Ni yule ambaye ameokoka. Haina mambo mengi. Unajua ulimwengu umeweka mambo mengi juu ya meza ya Bwana mpaka watu wakawa wanafia. Wani nakumbuka mzee mmoja alitueleza, nafikiri na mke wangu, kanisani vile wanafanya. Wanasema siku kama ya leo wakiwa na meza ya Bwana wa inaandaliwa na wao wanaona tu na macho, lakini hawashiriki. Inabaki wale wazee vigogo wa kanisa wawili, pengine wawili watatu, ndio wanabaki hapo wakishiriki hiyo meza ya Bwana. Haleluya! Na nikashangaa sana kwa sababu maandiko haisemi namna hiyo, haisemi namna hiyo. Meza ya Bwana ni ya kila mtu ambaye anatambua kifo cha Yesu msalabani, kifo cha Yesu msalabani. Ikiwa unatambua na unajua ya kwamba umeokoka, wewe unastahili kushiriki meza ya Bwana, meza ya Bwana. Na jambo la pili ambalo ni muhimu ambao Paulo ameandika hapa, haisemi katika hapa mahali ambapo tumesoma, lakini Paulo aliwaambia wale wana wa Israeli, wale wa Korintho, alikuwa amepata ripoti vile ambavyo wanashiriki meza ya Bwana. Meza ya Bwana wakati huo ilikuwa kwa washiriki vile ambavyo tunashiriki hapa, kamkate kadogo na kanywaji kadogo. Hata sisi tulikuwa afadhali, kikombe chetu ni kikubwa kiasi. Siku moja nilikuwa nasema wale ambao wanatutengenezea watuongezee mkate, kwa sababu kula hata slice nzima sio dhambi. Tuko pamoja. Wale wakale walikuwa wanatayarisha vyakula, wanakutana mahali kama pale kwenye uwanja, wanakula chakula, wanakunywa na divai, na wanakuwa hapo, inakuwa ni sherehe, ilikuwa inakuwa ni sherehe kubwa ya kusherekea Pasaka, ilikuwa ni sherehe ya kusherekea Pasaka. Na wakawa kuna mambo yalijitokeza ambayo yalikuwa hayafai. Jambo moja ambalo lilijitokeza ni kwamba watu walikuwa hiyo siku wanaingojea. Ikiwa sherehe inaanza saa 8, unakuta wale walafi, na ndio maandiko inasema walafi inaonya walafi, unakuta wako hapo saa 6, saa 5 wako hapo, wale ambao wanapenda mvinyo. Watu wakija saa 8 wanakutwa wameshalewa, wako hapo. Wale ambao wanapenda kukula wako hapo, washakula chakula na wanamesi, wanafanya kila kitu ambacho mlevi anafanya. Sasa Paulo akawauliza, je, hii ni njia ya kukumbuka kifo cha Yesu? Hii ni mambo ya kiroho. Akawaeleza na akawaambia, kwa sababu ya hiyo tamaa, watu wamelewa, watu wameishi maisha ya anasa, wengine wamelala. Ukisikia maandiko inazungumza juu ya kulala, ujue ni mtu amekufa, wengine wakawa wamekufa. Na akasema tushiriki kwa njia inayostahili. Njia inayostahili ni njia ya heshima ya Mungu, ya kutambua ule mwili na kupatia heshima na kutambua kila wakati ukikula hiyo mkate, ile mkate unasikia ni kama kiboko kinaanguka katika mwili wako ama katika mwili wa Kristo. Hiyo ni kitu ambacho si kitu ambacho ni cha mabwembwe ama cha kukurukaruka na ngoma huku umelewa. Ni lazima uelewe mwili ambao ulichimbuliwa, mwili ambao uliteseka. Hiyo mkate ni mwili uko na vidonda, mwili ambao umechapwa, mwili ambao umekwaruzwa. Hiyo ndio mkate ambao tunakula tukikumbuka huo mwili ambao uliteswa na Waroma, ukachapwa viboko. Viboko vyao vilikuwa sio viboko vya kawaida, vilikuwa ni viboko viko na ni kimoja mahali pa kushika, lakini kule mbele zinawagawanyika, zinakuwa ni nyingi, na kila kimoja kingine kimefungwa mfupa, kingine kimefungwa jiwe, kingine kimefungwa msumari. Ikichapa namna hii, Inatoka na nyama. Kwa sababu gani? Kilikuwa ni cha kutesa mwanadamu, kilikuwa ni kiboko cha mateso. In fact, watu wengi ambao walipigwa hizo viboko 40 zile ambazo Yesu alipigwa, wengi walikuwa hawafiki. Kifika hapo 30 ashaenda kabisa, hayuko hai. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ule uchungu wa zile viboko. Kwa hivyo ni kitu cha kuheshimiwa, na hiyo ndio Paulo alikuwa anawaeleza waheshimu na watambue hii damu ambao tunakunywa. Hii damu ilifanya nini? Hii damu ndio ilikununua wewe. Kama si damu ya Yesu, hatungekuwa tunaitwa wana wa Mungu, tungekuwa bado tumefungwa, tungekuwa ni watumwa wa dhambi katika maisha yetu. Na hivyo ndio mambo ambayo aliwaeleza, na kwa sababu aliwaeleza hiyo, akawapatia mwelekeo, akawaambia namna hii: kila mmoja ambaye anayeshiriki mwili wa Kristo, kila mmoja ambaye anaoshiriki ajioji yeye mwenyewe, ajihoji yeye mwenyewe. Kwa hivyo mambo mawili ambao ni muhimu sana sisi kuelewa kila wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana. Jambo la kwanza, uwe umeokoka. Jambo la pili, umepewa nafasi ya kujioji wewe mwenyewe. Kujioji namna gani? Kujioji kama wewe unastahili kushiriki meza ya Bwana. Hiyo ni kujiuliza, nimeokoka ama sijaokoka? Ikiwa vizuizi vingine ambavyo vinainuka na vinakuwa ni mzigo kwa watu, ni kwamba wanahukumika kwa sababu ya jambo litenda na jambo ambao shetani amekukamata. Kama wewe bado unatambua kifo cha Yesu msalabani. Wale walikuwa hapa asubuhi, ibada ya kwanza tulifundishana namna hii, tulifundishana ya kwamba Yesu Kristo peke yake anasamehe dhambi, anasamehe dhambi Yesu Kristo. Na tukasoma mstari ambao uko katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 9, ya kwamba tukiungama dhambi zetu tunasamehewa. Ikiwa wewe mwenyewe unahukumika kwa sababu unajua ya kwamba dhambi uliyotenda haukuwa unastahili kutenda, na mtu ambaye anahukumika huwa anaacha dhambi. Na ndio sababu maandiko inasema, haisemi tukiwa tumetenda dhambi tukimbie meza ya Bwana, tutoroke meza ya Bwana, tujifiche siku ya meza ya Bwana. Hapana, inasema jioji mwenyewe. Na ukijioji mwenyewe, ukiangalia maisha yako na uone kuna mahali kuna shida, njia tuliyopewa peke yake ndiyo hiyo njia ambayo iko katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha kwanza mstari wa 9, ni kutubu dhambi zetu kwa Mungu ambaye anasamehe. Na tulisoma hapo katika kitabu cha Zaburi 103 hapo mstari wa kwanza na wa 5, na tukatambua ya kwamba mwandishi wa Zaburi kitu kimoja alikuwa anaonya moyo wake, alikuwa anaonya moyo wake akiwaambia moyo wake ya kwamba usiwahi sahau faida za Bwana katika maisha yake, faida za kumjua Mungu, faida za kumjua Yesu Kristo. Na jambo moja ambalo alisema ni kwamba ni kwa sababu Yesu Kristo anasamehe dhambi. Wapendwa, tushukuru tuko na Mungu ambaye anasamehe dhambi. Hiyo ni kitu ambacho ni muhimu sana kuelewa. Mungu ambaye anasamehe dhambi watu wake. Hiyo ni upendo ambao ametupatia sisi wenyewe. Anasema rehema zake ni jipya kila asubuhi, kila siku. Yaani kila siku uko na nafasi ya kusamehewa, uko na nafasi ya kusamehewa. Na ukisoma pia hapo katika kitabu cha hicho hicho cha Yohana cha kwanza, kifungu cha kwanza mstari wa 8, mstari wa 8 sasa inasema hivi, inasema yule ambaye anasema hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Yule ambaye anasema hana dhambi anajidanganya mwenyewe. Kwa hivyo kila mmoja wetu anastahili kujioji, na kila mmoja wetu anastahili kutubu, na kila mmoja wetu anastahili kushiriki meza ya Bwana, kwa sababu upande huu ni ukumbusho, Wewe ambao umeokoka unastahili kukumbuka kifo cha Yesu. Na upande huu mwingine, kama kila mmoja wetu ambaye hawezi kujidanganya ya kwamba hana dhambi hatoshiriki meza ya Bwana, basi hakuna mtu yoyote ataweza kuwa anaweza kushiriki meza ya Bwana. Kwa hivyo kila mmoja wetu, neema ya Mungu ni nyingi kwa kila mtu, iwe ni mzee wa kanisa, iwe ni mchungaji, iwe ni mtoto mdogo, iwe ni mtakatifu ambaye anajielewa vile ambavyo anaishi. Kila wakati tuko vitani na dhambi katika maisha yetu, tuko katika vita na dhambi. Siku moja Yesu akija, vita vitaisha. Lakini sasa maandiko inasema tusijidanganye. Wewe uko na yako, mimi niko na yangu, na kuna mahali, kila mahali katika maisha yetu kuna mahali shetani anafinya maisha yako. Naweza kuwa haujaenda kule nje ukafanya mambo yale ambao watu wanaota kidole wanasema ni dhambi, lakini moyo wako umejawa na hasira, umejawa na chuki, umejawa na vitu ambavyo hauna upendo, hauna kitu ambacho, yaani mambo ya ndani ni mengi ambayo hatuwezi kusema. Kwa hivyo maandiko inasema sisi wenyewe tujioji. Na ukijioji, uzuri wa kujioji ni kwamba haukosi kitu. Na ukikosa kitu, ukipata kitu, siri ni kwamba usirudie, kwa sababu kutubu ni kuachana. Maandiko inasema ni kugeuka, ni kugeuka. Unageuka, unaacha, unatoka hapo. Hivyo ndivyo maandiko inasema. Kisoma Chronicles, Second Chronicles chapter 7:14, ni kugeuka, yaani unatubu, unageuka, unaacha, unaenda. Kama ulikuwa unaenda pande hii, unaanza kwenda upande huo mwingine. Kama wengi wetu wana masafari, hata pengine tukimaliza ibada wengine wenu mtaenda mtituni, naenda mtituni. Sasa unasema ya kwamba nitakuwa siendi mtituni, nitakuwa naenda Machakos. Hiyo ni kugeuka, unageuka. Ukigeuka sasa, hiyo inasaidika. Na kwa sababu ya kule kugeuka, sisi wenyewe tunapeana nafasi kila mwezi, ndio tunashiriki meza ya Bwana kila nafasi, kila mwezi unageuza kitu, kitu kinageuka katika maisha yako ukijioji. Wakati ule mwingine mwezi wa Januari, kile ambacho leo kimegeuka katika maisha yako itakuwa sio hicho, itakuwa pengine kingine, nacho unageukia na unakiacha, unaenda hivi, naanza kwenda Kavese. Mwezi wa pili unageuka tena, uendi sasa Mtitoni, unaenda Machakos. Sasa uendi Kavese tena, unaenda Chanda, na unaendelea. Njia ya Bwana inaendelea na kunyoka katika maisha yako, na Bwana naye anaendelea na kukuinua katika maisha yako. Ndio hivyo maandiko inasema siku moja akija utafananishwa na yeye. Haleluya! Tutakuwa wasafi, miili yetu itabadilika, kila kitu kitabadilika. Na ndio akawaambia hivi, akawaambia mimi hii divai ninatumia saa hii sitaitumia tena mpaka mbingu ishuke. Mbingu ilishuka wakati ule ambapo aliweza kuangikwa pale msalabani. Ndio kazi ambayo ile alikuja kufanya iliisha, na alikuwa anajua kabisa hatakuwa na wakati mwingine wa kukunywa, kwa sababu maadui walikuwa tayari wamejipanga, na msaliti alikuwa hapo tu hapo mezani akisikiliza, akisema wewe ongea tu, lakini leo nitaweka fedha 30 mfukoni, taweka kisi tu, kama ni kisi peke yake takubusu, takubusu na utaenda. Haleluya! Alikuwa tu hapo hapo anangojea. Kwa hivyo sisi ambao tunaitwa kwa jina la Bwana, kushiriki meza ni kitu kizuri. Ni kitu kizuri kwa sababu gani? Tunaposhiriki tunatimiza maandiko. Hiyo ni jambo muhimu kuelewa. It's a command, ni command ambao tulipewa. Makanisa ambayo hayashiriki meza, nataka nikwambie usijiunganishe nayo. Kwa sababu gani? Kwa sababu hii ni ordinance muhimu. Ordinance ya kushiriki meza, ordinance ya ubatizo, ni vitu vyote viko pale msalabani. Ni mambo ya msalaba, ni mambo ya msalaba. Wakati ambapo unabatizwa kwa maji mengi, unakufa na Yesu, unazikwa na unafufuka.
Na wakati ambapo unashiriki meza, sasa unaangalia yale matendo sasa yanatendeka pale msalabani, na unaangalia matokeo na unaangalia ile gharama ambayo ililipwa pale msalabani. Yote ni mambo ya msalaba. Kwa hivyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kushiriki meza ya Bwana. Mkristo lazima ashiriki meza ya Bwana. Usiposhiriki meza ya Bwana haujakamilika. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama unataka kukamilika kama Mkristo, ni lazima ushiriki meza ya Bwana, utimize maandiko, utambue kifo cha Yesu msalabani, ujiunganishe na kifo cha Yesu msalabani, ukufe na yeye hapo msalabani, uzikwe na yeye hapo kaburini, na ufufuke na yeye. Sasa utakuwa umekamilika. Haleluya, utakuwa umekamilika, utakuwa umekamilika. Na kwa sababu ya hiyo ndio nasema, ndio kuna makanisa ambao hayashiriki meza ya Bwana. Hapa kwetu tunashiriki tena kila mwezi. Haleluya, tunashiriki tena kila mwezi kwa sababu tunataka kukumbuka kifo cha Yesu. Tunashiriki kila mwezi kwa sababu tunataka tujioji na tunataka watu wasifungwe na dhambi. Hatutaki watu ambao wanakuja kanisani na wanatoka na dhambi zao. Tunataka Bwana atuwezeshe tuwe na kanisa ambao watu wanajioji, wanaachana na dhambi, wanamuishia Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu wetu ni mtakatifu. Hivyo ndivyo ambavyo tunafanya na hivyo ndivyo ambavyo tutaenda kufanya. Tumesema kuna faida zake. Tunaposhiriki meza ya Bwana kuna faida. Faida moja ni hiyo, tunatimiza maandiko. Faida ya pili ni kwamba wakati ambapo mwili wa Kristo ambao tunaokumbuka na tunaoshiriki physically with our body, tunaunganisha physically with our body, tunaunganisha at the same time with our body, with the spiritual body of Christ, ule ambao ulichimbuliwa pale msalabani. Na kuna maandiko hiko katika kitabu cha Isaia 53. Ukisoma Isaia 53 utaona sasa ule mwili, yale matendo yalitendeka katika ule mwili yalikuwa yanamaanisha nini katika maisha yetu. Jambo la kwanza imeandikwa hapo ni kwamba katika hiyo mwili alichukua masikitiko yetu. Jambo lingine ambayo imeandikwa katika kitabu cha Wakorintho wa pili kifungu cha 8 mstari wa 9 ni kwamba alichukua umaskini wetu. Jambo lingine ambayo imeandikwa ni kwamba alibeba ule mwili, ulibeba dhambi zetu, na kwa ile damu ambayo ilimwagika, ile ilikuwa ni damu ya agano, damu ya agano ndio ambao ilimwagika pale msalabani. Tuko na mamlaka ya kutumia damu ya Yesu. Wale ambao wanajua damu ya Yesu, tunatumia damu ya Yesu tukiombea watu, tunatumia damu ya Yesu tukijifunika wakati tunaenda kulala, wakati tunasafiri tunajifunika, tunatumia damu ya Yesu. Damu ya Yesu ni muhimu katika maisha yetu. Tunaimba juu ya damu ya Yesu. Hatuwezi kujitenganisha na damu ya Yesu na hatuwezi kujitenganisha na ushirika wa kushiriki meza ya Bwana ambao inatambua damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Kwa hivyo tunaposhiriki meza ya Bwana kuna mambo yanatendeka. Maandiko inasema kwa mapigo yake msalabani, kwa mapigo yake msalabani. Hiyo 53 inazungumzia mahali tulitaja kitabu cha Petero hapa asubuhi. Petero, si kama tulitaja Petero wa kwanza kifungu cha 2 mstari wa 24 inasema kwa mapigo yake msalabani tumepona, kwa mapigo yake msalabani tumepona. Nataka nijue jambo hili ya kwamba wakati tunashiriki meza ya Bwana huwa tunajifungua, huwa ni kama tunafungua mlango wa uponyaji. In fact, kushiriki tu meza ya Bwana peke yake, hiyo inaleta uponyaji katika maisha yetu, wakati ambapo tunashiriki vizuri. Tumeponywa mambo mengi tu hapa kwenye madhabahu kupitia kwa meza ya Bwana. Wengi wenu najua, wengine wenu mmeponywa. Haleluya! Kule kushiriki tu, kushiriki meza ya Bwana kunaleta uponyaji Kunaleta utakaso, kusafisha, tunaoshwa na ile damu, tunaoshwa. Nakuta ule mwili ambao unakimbia kwa dhambi, hauna tamaa tena ya kukimbia kwa dhambi. Kwa sababu gani? Kuna transformation imetendeka wakati ambapo tunashiriki meza ya Bwana. Usidanganywe na mtu, ukishiriki meza ya Bwana utakufa. Hapana, kama uko na dhambi si uombe tu msamaha, ama kwa sababu faida zake ni nyingi. Ndio mwandishi akasema, oh, moyo wangu usisahau faida za Bwana, faida za kumjua Bwana, usisahau. Na akazitaja mahali tulisoma asubuhi. Faida za meza ya Bwana ni mingi, ni mingi. Ile shortcoming zake ni hizo mbili. Already umeovercome moja, kama mtu wa Mungu umeokoka, una shida na hiyo, natambua kifo cha Yesu. Ile nyingine ni neno vizuizi vya dhambi. Dhambi unaweza kuachana nazo, unaweza kujihoji, utahiko si unaikata, unaiondoa. Tumeondoa mambo ngapi? Hatukuokoka tukiwa tuko wasafi. Tuna mambo mengi yamekuwa yametuzingira, na kila wakati mapya yanakuja, yanakuja, yanakuja katika maisha yetu. Hivi tulivyo sasa, na dini na roho ya kiburi. Kiburi, sitaki kiburi katika maisha yangu. Na unajua wakina pop tu, kina pop akikaribishwi, unakuta kitu, unakuta hii, na mara moja Roho wa Mungu anakuona, kwa sababu anapendi kiburi. Mara moja unasikia dhambi, nasikia Roho anakuambia dhambi, si sawa? Na njia ni kuendelea na kuomba na kujitakasa na kufunga na kuomba, kufunga na kuomba. Kiona tunafunga, tuna deal na issues ambazo zina affect maisha yetu ya kiroho, na kila wakati tuna target kwa sababu tuko na silaha na target area moja ya maisha yetu. Wewe ambao umelemewa na mambo ya mwili, wengine wanakamatwa na maroho ya usherati. Umekamatwa, hiyo ni pepo, unakamata, unaivunja kichwa na kuikataa na kuanza kuomba na kuanza kuombewa na kukataa na kukana na kukataa kabisa. Wengine ni hasira, hasira. Nilidili na hasira muda mrefu. Mke wangu wako hapa anajua, nilikuwa wale watu wakakuruka, kiniambia kitu, nisharuka, nisharuka. Nashangaa sasa ninaruka ninaenda wapi? Haleluya. Ni kitu tu kidogo nisharuka. Anaweza kuruka mpaka nikaenda kulala bila kukula, nikadinai na kufunga na kuomba, kaivunja nguvu, kaivunja nguvu. Tumevunja vitu mingi. Ni wewe udeal na issues zile ambazo zina affect maisha yako na utashinda. Kwa sababu gani? Anayekuwezesha anakaa ndani yako. Maandiko inasema katika kitabu cha kwanza cha Yohana kifungu cha 4 mstari wa 4 ya kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule ambaye ako katika ulimwengu. Anaweza kudeal na hiyo issue yako hata kama ni zito namna gani, ako na uwezo wa kudeal nayo. Na vile unavyoendelea na kushiriki meza ya Bwana na kujioji na kujisafisha na damu ya Yesu, ushindi unapatikana. Sidanganywe na mtu, ushindi unapatikana. Haleluya, unapatikana. Kwani kuna mgonjwa anadungwa masindano hospitali, siku moja akosa kupona, si anadungwa na anapona? Narudi anaambiwa sasa, naona hii kitu ilikuwa inakusumbua imeenda, takuja tu mara mbili ama tatu for check up, alafu inakuwa declared uko fit. Si sawa? Kwa hivyo shida ni sasa, ukiwa hatutaki kudeal na issues zile zina affect maisha yetu ya kiroho, tutakuwa na shida ya mambo mengi ya kiroho. Lakini kama wewe mwenyewe unajua umeokoka, safari yako si ya kuishia hapa ulimwenguni, unaenda mbinguni, unataka kukaa na Mungu mtakatifu, na wewe umejioja, umekuta kuna shida, kwa nini usipigane na hiyo shida? Uwe huru. Haleluya, uwe huru. Hata wakati wowote kimepewa meza ya Bwana, unashiriki, unafurahi, unasema siku ile ambayo tunashiriki meza ya Bwana siwezi kukosa kwa ibada, itakuwa hapo. Kwa sababu gani? Unaangalia the positive side of things, the greater, ile mambo makubwa ambayo yako mbele. Tuko pamoja, na ndio sababu tunashiriki meza ya Bwana siku kama ya leo, na tunashukuru Mungu ya kwamba ametupatia leo ni siku ya mwisho wa mwaka ambao tunashiriki meza ya Bwana.
Hilo kumaanisha kwamba kuna mambo mengi tunaposhiriki meza ya Bwana leo tutayaacha nyuma, kwa sababu tutakuwa tumejioji, tutaachana nayo, hatutavuka nayo mwaka mwingine. Si sawa sawa? Kwa sababu tumejioji, tumeachana nayo. Kuna magonjwa ambayo yataenda kupona na hii meza ya Bwana. Kuna mabadiliko yataenda kupatikana juu ya maisha yako kupitia kwa hii meza ya Bwana. Mwenyewe hako hapa, si kwamba ako mbali. Unajua, wakati wale wanafunzi wake walikuwa wamekaa kwa meza, a dining table, wakiwa wameweka, wanasema recline. Unajua watu wanakaa kwa dining table wakiweka mikono hivi, wakiangaliana. Sio kwa pamoja, wameketi chini hapo, wako hapo. Akakata mkate, kapitisha, kakunywa kikombe, kapitisha, akashiriki, kawaambia sasa hii ni ya mwisho, kwa sababu sasa ninaona mahali ninaelekea, na kwa sababu ni mahali pa mateso, msisahau kuwa mnafanya hivi kwa ukumbusho wa kifo changu msalabani. Wewe uko na mambo mengi ya kukumbuka juu ya kifo cha Yesu msalabani. Umeokolewa kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani. Umesamehewa dhambi kwa kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani. Umeponywa kupitia kwa kifo cha Yesu msalabani. Ulikuwa umekataliwa, umetupwa katika ufalme wa mbingu, ukarudishwa hadi pasia ilipasuka. Maandiko inasema wakati tu alikata roho yake, pasia ya hekalu ilikatika. Wewe ambao ulikuwa mtaifa, kaingizwa katika welfare wa Mungu, kapata kibali cha kuitwa mtoto wa Mungu, kapata hiyo kibali kuitwa mtoto wa Mungu. Acha nikwambie, umetenganishwa na mambo mengi sana katika maisha yako. Haleluya! Si kitu ya rahisi ati mwana wa Mungu, mwana wa Mungu. Mimi nitakubali kweli mtu aitwe mtoto wangu, atokee tu hapo akuja aseme huyu wewe ni baba yangu, wewe ni baba yangu, anishike. Kuna siku moja nilikuwa nataka kwenda huko Kijabe Street, nikasema na mama mwingine hapo kazini, nikamwambia leo nataka ni lunch time nikimbie Kijabe Street. Sijui nilikuwa naenda kutafuta towels ama ni nini, wakati tulikuwa tunajenga jenga. Akaniambia wewe, hiyo Kijabe Street unaenda, chunga sana, chunga. Au kuna machokora wale ambao wanakukamata na wanaanza kukuita baba, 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 nataka mkate, baba, nataka mkate. Na watu wanaona wanamaanisha wewe ni baba yao ambaye hupendi watoto wako, watunzi, wapendi, na wanaweza hata kusupport kutoa mkate. Kwa nini ushirikie watoto wako? Na ng'ang'ana kabisa, akakuita baba, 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 amekushika katrosa hapa, kasichana amevaa rinda na ukakaangaliwa ni kama kanafanana na wewe. Najua macho anaona kile wanataka kuona. Kanafanana na wewe. Akakuita baba, watu wanasimama hapo, anafanya kichwa namna hii, anasema huyu ni baba gani huyu? Hata watoto wake amewaacha kwa street. Haleluya. Na kwa kweli nikaenda na nikafikiria hii mambo nimeambiwa ni mazito sana, ni mazito. Hao watoto wanaitana hivyo kwa sababu hawana msaidizi. Nikaamua na nikaweka 100 hapo. Si kwa nataka nitoe kwa kipochi, wanaweza kimbia nayo. Kaenda nikafanya shughuli zangu, nikarudi, nikaenda nikawaita, nikawaongelesha, nikawapatia shilingi 100. Nikawaambia waende watafute kitu wakule. Nikawa kweli nimekuwa baba kwa sababu nimewasimamia. Tuko pamoja. Mungu wetu amekubali wewe umuite baba ukiwa vile vile ulivyo. Hiyo ni neema kubwa. Si sawa? Hata mimi, hata kama ni mchungaji, siwezi kuja nikuje huko kwa Fred niseme mimi ni mtoto, mimi wewe ni baba. Si sawa? Na nijipitishe tu hapo kwa bedroom ama niende nichukue funguo ya gari, si mtoto ako na uhuru na vitu. Na nimeng'ang'ania hapo, wewe ni baba yangu. Haiwezekani atanitupa nje, lakini Mungu amekubali. Anasema wote wale ambao wamemtambua Yesu Kristo, wale ambao wamempokea, wamemtambua, kutambua kifo chake msalabani, kutambua ni Mwokozi. Maandiko inasema kwa Yohana kifungu cha kwanza 12, wamefanyika kwa watoto wa Mungu. Wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Hiyo si kitu ya kutaja ovyo ovyo. Wewe ni mtoto, ni mtoto wa Mungu. Mungu unamjua, ukuu wa Mungu unaujua, unaelewa kweli.
Haleluya! Muumba mbingu na nchi, ati huyo ni baba yako. Huyo ni baba yako. Yule ameshikilia hii style unaiona, huyo ni baba yako. Yule ameumba watu wote hao ni baba yako. Yule mwenye fedha na dhahabu ni baba yako. Yule ambaye ni mwenye milima na mabonde na ng'ombe milima 1000 ni baba yako. Baba yako, Mungu ni baba yako. Hiyo ni kitu ambacho si kitu kidogo. Wewe unaheshimika sana, si sawa? Na hii divai tunakunywa, hii kinywaji ni ya kukumbuka tu matendo ambao ametenda juu ya maisha yako pale msalabani. Haleluya, haleluya. Kama tungekuwa tunazungumzia juu ya kijana, unajua kijana wakati wanatahiriwa, hiyo ndio siku wanahesabu kama ndio alizaliwa akiwa kijana, si kwamba alizaliwa akiwa msichana, lakini siku ile anatahiriwa, hiyo ndio siku ambao anasema ati hiyo ndio siku alifanyika kuwa mwanaume, kama hapo awali hakuwa mwanaume. Ama sivyo vijana? Si inakuwa namna hiyo? Ana sasa amekuwa initiated to manhood, sasa amekuwa ni mwanaume, na alikuwa hapo awali ni mwanaume. Na sisi ambao tumempokea Yesu siku hiyo, ni hiyo ndio initiation ya kuitwa mwana wa Mungu. Amen. Kwa hivyo tusichukulie wokovu kama ni kitu rahisi hivyo. Sawa, kuna bei, kuna gharama na kuna upendo mwingi ambao ulitendeka. Si sawa? Na kuna neema nyingi ya mtu wa Mungu ambaye amepeana maisha yake. Mimi hata sijui watu wanashindwa na nini na ni kitu gani kinakamata watu wanatamani kuisha maisha ya ulimwenguni na wanamtambua Yesu Kristo. Sioni ni nini ambao inawasumbua, lakini neema ya Mungu iko wazi kwa kila mmoja na inatosha kubadilisha maisha ya kila mtu. Si ni sawa sawa? Kwa hivyo nataka nifike hapo, naamini ya kwamba tumeelewa maana ya kushiriki meza ya Bwana, na tukishiriki kama kawaida yetu hapa kanisani, tunashiriki na watoto wetu, tunashiriki hata na wale watoto ambaye hawaelewi, kwa sababu tunataka ile tunda iingie ndani yao. Hata mtoto ambaye amepakata anaweza kushiriki meza na baba yake ama mama yake, na hao watoto wadogo hao wengine hata kama hawaelewi, ile tunda ambao inazaliwa katika maisha yao inakuwa pia ni ya thamani. Hata wewe mwenyewe unaweza kuwa priest yako nyumbani, ukaketi mezani na watoto wako na ukawashirikisha meza ya Bwana. Wewe ni priest hapo nyumbani kwako. Naweza kuketi na family mkasema leo tunashiriki meza ya Bwana, na mkashiriki hapo nyumbani. Si ni sawa sawa? Si kwamba ni kitu so exclusive ama kwa watu, ni kitu ambacho kinafanyika na ni kitu kinasaidia. Si ni sawa? Kwa hivyo tunataka tufike hapo. Bwana wabariki. Naamini tumeelewa, tumeeleza eleza kwa sababu naona wengine pia naweza wakawa ni wageni. Watu tunaeleza, tunakaa, tunafundisha kwa muda, ukikaa kwa muda tunafundisha. Kwa hivyo ujue hivyo, mambo iko hivyo, nafasi ndio hiyo ambayo tuko nayo na utaitumia vizuri ukishiriki meza ya Bwana. Wewe mgonjwa utapona leo, utaielekeza tu hapo. Mimi naikuwa naielekeza, huwa ninaielekeza. Kama leo naielekeza kwa koo, leo sikulala, nimekoa throughout the night. Saa 8 nikaamka na nikaanza kuomba mpaka saa hii naomba. Tuko pamoja. Nilikuwa kama ka, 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 ka. Na ni ile unapasua mpaka unasikia kichwa ni kama kinapasuka. Sasa hii nikikunywa kinywaji naielekeza kwa hiyo koo, isafishe na itakase. Wakati mwingine nilikuwa naelekeza kwa mguu ambao walikuwa wanasema wanaweza kufanya operation, haikufanyika, haikufanyika. Nikisimama hapo nikimeza hivi, naiambia damu ya Yesu, shuka kwa kizingino, shuka kwa kizingino, panahitaji uponyaji. Utaielekeza, ielekeze, hata kama ni kansa, hata kama ni nini umeambiwa uko nayo, ielekeze hapo. Mkate, tamkia mkate, Bwana akaweze kutumia mkate ambao ni mwili wako uliochimbuliwa upate kupona. Uponye mwili wako, ponye mwili wa kiroho, ponye na physical, ponye na kila kitu.
Nguvu za msalaba zipatikane, zivunje laana, zivunje umaskini, zikubadilishe. Kwa sababu gani? Umeshiriki meza ya Bwana, umeshiriki meza ya Bwana. Si kitu ya matani, ni kitu ya kiroho, si sawa? Ni kitu ya kiroho. Ielekeze bila fear, na Bwana ataenda kutimiza hayo ambao unatamani katika moyo wako. Nataka tuombe. Baba, tunakushukuru na kusema ni asante kwa mafundisho. Roho Mtakatifu, ni wewe unayefundisha, ni wewe mwalimu. Maana lako linasema ya kwamba wewe ukija utatufunulia mambo yote, na umetufunulia yale umetufunulia kwa sababu ya kila ndugu na dada aliye mahali hapa wame.